Makofi, kungekuwa na shangwe na vigelegele. Lakini kama wamama wa Yesu walio na mawazo ya Yesu, tujifunze kusherekea wamama wenzetu. Unaposherekea mama wenzako, pia wewe utasherekewa. Hallelujah.
Hallelujah.
Mama, we want to appreciate you.
Mama, tunataka kukushukuru.
Thank you for the sacrifice.
Asante kwa kujitolea.
Your labor is not in vain.
Kazi yako si kwa bure.
Thank you for your love, your care.
Asante kwa upendo wako, kwa kutulinda.
We are here because of the prayers you've made for years.
Tuko hapa kwa ajili ya maombi umeyafanya kwa miaka mingi.
We are her answered prayers.
Sisi ni jibu ambalo tumepewa kwako kwa maombi.
Hallelujah. Amen. I want us to celebrate our Father.
Amen. Nataka tumsherekee Baba.
Hallelujah. We don't take it for granted
Hatuchukuliki urahisi
for in a calendar of the ministry to have a set a time for women.
katika kalenda yetu kwa huduma kuwa kwa wakati kama huu ya wamama.
It shows that our Father has us in his heart.
Inaonyesha baba yetu ako nasi katika moyo wake.
And we thank you so much, Bishop,
Tunakushukuru sana Askofu
for considering us as women.
kwa kutuangazia sisi kama wamama,
That we can come here and just relax.
ya kwamba tunaweza kuja tu hapa na tutulie.
For the 3 years I've been here, I've been relaxing.
Kwa wakati nimekuwa hapa nimekuwa tu nimetulia.
And I want to thank God for the ladies who have been serving us.
Nashukuru wamama ambao wamekuwa wakitutumikia.
Ambia jirani yako wakiandaa conference, tokako kwa boma yako, enda boarding. Wacha kuzoea hiyo sufuria. Wacha kuzoea hiyo meko. Endako tu mahali ukae mahali unapeana sahani unasaviwa.
Kabisa kabisa.
Tuliambiwa jana ujipende. Umekuwa kwa hiyo boma kuanzia Januari. Siku 5 tu pekee. Enda ujipumzishe.
Kabisa.
Hallelujah.
Hallelujah.
Najua waliokaa hapo wanarudi nyumbani fresh.
Sana.
Hallelujah.
Hallelujah.
Tukae weponi mwa Bwana.
Amen.
We are not going back the same.
Haturudi tukiwa sawia.
I want to bless God for the day scholars.
Nashukuru Mungu kwa ajili ya hizo siku.
I know your being here is not in vain.
Najua kuwapo kwako hapa si kwa bure.
Hallelujah. It is great sacrifice.
Ni kujitolea kwa hali ya juu.
And God is a God who rewards sacrifice.
Ni Bwana ambaye analipia kujitolea.
Hallelujah. As I came to the house of the Lord, when our Father was speaking about the wounds in our lives,
Hallelujah. Nilipokuja kwa nyumba ya Mungu, wakati baba yetu alikuwa anazungumzia kuhusu majeraha maishani mwetu,
I heard the word of the Spirit.
nikakuwa na neno katika roho.
I had prepared a lesson.
Niliandaa neno.
But when I sat there, the Lord gave me a word to share this morning.
Wakati niliketi pale, Bwana akanipa neno la kushiriki mchana wa leo.
And I want us to look unto it according to the Spirit of God,
Nataka tuliangalie kulingana na Roho Mtakatifu wa Mungu,
the mind of Christ.
nia ya Kristo.
I said I will major on the mind of Christ.
Nilisema nitasimamia sana katika nia ya Kristo.
And this morning I'm praying for the teaching grace.
Na asubuhi ya leo naomba neema ya kufundisha.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
I want us to share about prayer.
Nataka tushiriki kuhusu maombi.
The mind of Jesus Christ was a mind of prayer.
Nia ya Yesu Kristo ilikuwa nia ya maombi.
Why am I saying so?
Kwa nini nasema hivyo?
Jesus is being seen praying alone.
Yesu anaonekana akiomba akiwa peke yake.
When you read in Luke chapter 5, verse number 16,
Tunaposoma Luka mlango wa 5:16,
I want us to begin by reading that verse.
Luka 5 mstari wa 16,
Have you found? Read it.
Biblia inasema, lakini yeye alikuwa akijiepua, akienda mahali pasipokuwa na watu, akaomba.
He withdrew himself oftenly.
Alikuwa anajiondoa kila wakati, si mara moja, kila wakati.
Not once. Oftenly.
To a lonely place and prayed.
mahali pasipokuwa na watu, na aliomba.
Jesus' mind was a mind of prayer.
Nia ya Yesu ilikuwa nia ya maombi.
He was prayerful.
Alikuwa muombezi.
And I was looking at Jesus.
Nilikuwa namtazama Yesu,
He was 100% God.
alikuwa 100% Mungu
He was 100% man.
na akawa 100% mwanadamu.
And you know, being 100%, the Bible says in Philippians 2, he did not see himself equal to God.
Biblia inasema katika Wafilipi 2 hakujiona sawa akiwa na Mungu.
But he denied himself all the privileges
Alijinyima faida zote,
and became low to the point that he could go before God in prayer.
akajishusha kwa kiwango cha kwenda mbele za Mungu katika maombi.
Jesus prayed oftenly.
Yesu aliomba kila wakati.
The mind of Jesus is a mind that prays oftenly.
Nia ya Yesu ni nia ya kuomba kila wakati.
As women, God wants us to have the mind of praying oftenly.
Kama wanawake, Yesu anataka tuwe na nia ya kuomba kila wakati.
When the Bible talks of oftenly, it means you pray in season and out of season.
Biblia inapoongea kila wakati inamaanisha unaomba kwa majira na wakati usio majira.
He had time to pray.
Alikuwa na wakati wa kuomba
After ministering to people,
baada ya kuhudumia watu.
he withdrew himself for prayer. Leave them and go aside for prayer.
Angewaacha na aende pale kando kwa ajili ya maombi.
There was consistency in Jesus communicating with God.
Kulikuwa na ule mtiririko wa Yesu kuongeleshana na Mungu.
What is prayer?
Maombi ni nini?
Prayer is a personal communication between a person and God.
Ombi ni mawasiliano ya kibinafsi kati ya mwanadamu na Mungu.
A personal communication between a person and God.
Mawasiliano ya kibinafsi kati ya mtu na Mungu.
In other words, Jesus could not use someone to go before God on his behalf.
Kwa maneno mengine, Yesu hangetumia mtu kwenda mbele za Mungu kwa niaba yake.
The mind of Jesus Christ is for us to have personal communication with our God.
Nia ya Yesu kwetu ni kuwa tuwe na nia ya kuwa na uwasiliano wa kipekee na Mungu.
It is good for people to pray for you,
Ni vyema watu kukuombea,
but it is more powerful when you go before God personally.
lakini ni ya nguvu sana we mwenyewe ukienda kwa Mungu kibinafsi.
Because when you go before God, you are able to pour your heart before God.
Unapoenda mbele za Mungu unaweza kumwaga moyo wako mbele za Mungu.
The way you express yourself before God is not the way I will present you before God.
Vile unajieleza mbele za Mungu ni tofauti vile mimi nitakuelezea mbele za Mungu.
When you go before God personally, you go before God personally out of a personal relationship with God.
Ukienda mbele za Mungu umeenda kulingana na uhusiano wako binafsi wewe na Mungu.
So prayer is a personal communication with God.
Ombi ni mawasiliano ya kibinafsi yako na Mungu.
The mind of Christ is for you to have a personal communication.
Nia ya Kristo ni wewe kuwa na uhusiano na mawasiliano ya kiungu.
God wants us to raise up our standard of our communication with Him.
Bwana anataka tuinue kiwango cha mawasiliano yetu na yeye.
Praise the name of the Lord.
Amen.
What is prayer?
Maombi ni nini?
It is described as pouring out your heart.
Inaelezea kwamba ni kumimina moyo wako.
Pouring out your heart.
Kumimina moyo wako.
And these are the words that are used by a woman of God called Hannah.
Haya ndio maneno yalitumika na mwanamke wa Mungu anaitwa Hana.
When you read in 1 Samuel chapter 1, verse number 15,
Tukisoma Samueli wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 15.
when Eli comes and sees Anna before God,
Eli anapokuja na anamuona Hana mbele za Mungu,
the Bible says Anna's lips were moving,
Biblia inasema midomo ya Hana ilikuwa inatetemeka,
but the words were not coming out.
Lakini maneno hayakuwa yanatoka vyema.
So Eli saw Anna as someone who was drunk.
Eli akamwona Ana kama ni mtu ambaye amekunywa kileo.
And he asked Anna, why are you drunk at such a time?
Akauliza Ana, kwa nini umelewa wakati kama huu?
But Anna responds to Eli and says, I am a woman of a bitterness of soul.
Akamjibu akamwambia, mimi ni mwanamke ambaye niko na uchungu wa moyo.
I am not drunk.
Mimi sijalewa.
I was pouring out. I am pouring out my heart before God.
Nilikuwa na mimina moyo wangu mbele za Mungu.
Prayer is a hearty communication.
Maombi ni mawasiliano ya moyo.
It is a deeper communication.
Ni mawasiliano ya kiundani.
It is more than a lip service.
Ni zaidi ya ibada ya midomo.
When it comes to prayer, it is not hypocritical. It is not hypocritical.
Si ya kujifanya ikifika kwa maombi.
It is a hearty relationship.
Ni uhusiano wa moyo.
And when somebody pours their heart before God,
Wakati mtu anamimina moyo mbele za Mungu,
it is a deeper relationship with God.
ni uhusiano wa kiundani sana na Mungu.
Praise the name of the Lord.
Amen.
God, He wants us to have a mind of pouring our heart before God.
Bwana anataka tuwe na nia ya kumimina mioyo yetu mbele za Mungu.
That we not pray because of fulfilling a program.
Hatuombi kwa sababu tunataka kutimiza ratiba.
But you will pray because you are pouring your heart before God.
Tunaomba kwa sababu tunamimina mioyo yetu mbele za Mungu.
It is my prayer today in the name of Jesus that God will give us the grace that was upon Hannah.
Ni ombi langu leo katika jina la Yesu ya kwamba Bwana atupe neema iliyokuwa juu ya Hana.
That when we come before God, we shall not pretend.
Tunapokuja mbele za Mungu hatutajifanya.
You will render your heart before God.
Utapeana moyo wako mbele za Mungu.
Pour your heart before God.
Utapeana moyo wako mbele za Mungu.
Pour your emotions before God.
Utamimina hisia zako mbele za Mungu.
Praise the name of the Lord.
Amen.
It is described as pouring out your heart.
Inaelezeka ya kwamba ni kumimina moyo wako mbele za Bwana.
Prayer is also described as drawing near to God.
Pia inamaanisha kusonga karibu na Mungu.
Drawing near to God.
Kusonga karibu na Mungu.
The Bible says in James 4:8,
Biblia inasema katika Yakobo 4:8,
no dear, draw near to me, or draw near to God,
songa karibu nami, nikaribieni mimi,
and he will draw near to you.
nami nitakukaribia.
When we pray, we are drawing closer to God.
Tunapoomba tunasonga karibu sana na Mungu.
Since the time of Jesus' resurrection,
Kutoka wakati wa ufufuo wa Yesu,
Jesus' death on the cross, the Bible says when he gave up his ghost, the curtain was cut,
Yesu alikufa msalabani. Biblia inasema wakati alijipeana, kitambaa kilipasuka,
the veil was split into two, so that each one of us may be able to access the holy place.
pia kikapasuka kwa vipande viwili, ili kila mmoja wetu anaweza kufikia mahali patakatifu.
Before Jesus died on the cross,
Kwa sababu Yesu alikufa msalabani.
before Jesus died on the cross, people were staying in the outer court.
Kabla Yesu afe msalabani, watu walikuwa wanaishi huko nje,
They could not draw near to God.
hawangesonga karibu na Mungu.
If it is a prayer to make,
Kama ilikuwa ni ombi la kupeana,
priests were making prayers on your behalf.
kuna wale walikuwa wanafanya maombi kwa niaba yako.
But praise be to God.
Akushukuriwe Bwana.
When Jesus died on the cross, he released a mind to us that you don't have to go through the priest.
Yesu alikufa msalabani, akaachilia ya kwamba usipitie kuhani.
The curtain has been torn.
Kitambaa kilipasuka.
You can draw near to God by yourself.
Unaweza enda kwa Mungu wewe mwenyewe.
It is my prayer today, women.
Ni ombi langu leo wa mama,
Don't go to God through someone.
usiende kwa Mungu kupitia mtu.
Go to God by yourself.
Enda kwa Mungu wewe mwenyewe.
Draw near to God and allow God to draw near to you.
Songa karibu na Mungu. Uruhusu Mungu aje karibu nawe.
So prayer Is described as drawing closer to God.
Maombi inamaanisha kusonga karibu na Mungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Prayer is described as seeking the will of God.
Maombi inamaanisha kutafuta mapenzi ya Mungu.
That's why Jesus is saying, when you read in Matthew chapter 7 from verse number 7,
Ndio maana Yesu anasema, ukisoma Mathayo 7 kuanzia mstari wa 7,
he says, ask and it shall be given to you.
anasema omba nawe utatendewa,
Seek and you shall find.
tafuta na utapata,
Knock and the door shall be opened unto you.
bisha na mlango utafunguliwa kwako.
God wants us to have the mind
Bwana anataka tuwe na nia
of seeking his will.
ya kutafuta mapenzi yake.
Praise the name of the Lord.
Amen.
So prayer is described as
Maombi inamaanisha
a personal communication with God,
mawasiliano ya kibinafsi na Mungu,
pouring out of our hearts, drawing near to God,
kumimina mioyo yetu, kusonga karibu na Mungu
and seeking God's will.
na kutafuta mapenzi ya Mungu.
Why should we pray?
Kwa nini tuombe?
Praise the name of the Lord.
Amen.
Why should we pray?
Kwa nini tunafaa kuomba?
Because it is like a command.
Kwa sababu hiyo ni amri.
Praise the name of the Lord.
Amen.
It is a command.
Hiyo ni amri.
When you read in 1 Thessalonians 5:17, the Bible says, pray without ceasing.
Biblia inasema katika Wathesalonike tuombe bila kukoma.
Pray without ceasing.
Omba bila kukoma.
In other words, prayer should be made at all times.
Maombi inafaa kufanywa kila wakati.
Prayer should be made every time.
Maombi yanafaa kufanywa kila wakati.
It is good to set time for prayer.
Ni vizuri kuweka wakati wa maombi,
But let us not be limited by those times.
lakini tusipungukiwe kwa sababu ya wakati.
Ladies, we can pray anytime.
Wamama tunaweza omba wakati wowote,
Because God is there every time.
kwa sababu Mungu yuko pale kila wakati.
He is everywhere.
Yuko kila mahali.
You can pray anywhere.
Unaweza omba mahali popote.
Praise the name of the Lord. He is omnipresent.
Amen. Ako kila mahali.
You can pray in your house.
Unaweza omba kwa nyumba yako, unaweza omba barabarani, unaweza omba kwenye gari, unaweza omba ukiwa jikoni,
You can pray on the road. You can pray in your vehicle. You can pray in your kitchen. You can pray anywhere.
unaweza omba mahali popote,
Because God is not limited by space.
kwa sababu Bwana hapungukiwi na mahali.
Jesus is saying in Luke chapter number 18 verse 1,
Yesu anasema katika Luka 18 mstari wa kwanza,
when he's giving a parable of this wicked judge,
wakati anapeana mfano ya huu hakimu,
verse number 1, he says,
mstari wa kwanza anasema
men ought to pray and not to lose heart.
unafaa kuomba na usikate tamaa.
In Luke 18,
Luka 18
verse number 1,
mstari wa kwanza,
the Bible says, then he spoke a parable to them that men always ought to pray and not lose heart.
akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa.
Prayer should be made always.
Maombi yanafaa kufanywa kila wakati.
Jesus prayed oftenly,
Yesu alikuwa anaomba kila mara,
but he comes and says prayer should be made always.
na anakuja anasema maombi yanafaa kufanywa kila wakati
And we should not lose heart.
na tusikate tamaa.
There are versions that say you should not give up.
Kuna zingine zinasema tusikate tamaa.
Tell your neighbor, always pray.
Ambie jirani kila wakati omba.
The mind of Christ.
Nia ya Kristo.
Don't wait for Friday prayers in the church.
Usingoje maombi ya Ijumaa kanisani.
Pray always.
Omba kila wakati.
Praise the name of the Lord. In other words, communicate with God always.
Amen. Kwa maneno mengine, wasiliana na Mungu kila mara.
God is a God.
Ni Mungu, ni Mungu wa mahusiano.
Don't wait to have needs, then you pray.
Usingoje upate majaribu ama mahitaji ndio uombe.
You are supposed to communicate with God whether you have needs or you don't have needs.
Unafaa kuwasiliana na Mungu ukiwa na mahitaji ama huna.
The challenge we have most of the time as Christians,
Changamoto tulionayo kama Wakristo,
we wait when we are facing a lot of challenges.
tunangoja tupatane na changamoto nyingi
Is when we remember we can pray.
ndio tunakumbuka tunaweza omba.
Tell your neighbor, prayer is communicating with God.
Ambia jirani, maombi ni kuwasiliana na Mungu.
Hallelujah. When you communicate with God, you can just tell God, I love you.
Haleluya. Wakati unawasiliana na Mungu, unaweza mwambia tu Mungu nakupenda.
Lord, I love you.
Mungu nakupenda.
Lord, I worship you.
Bwana nakuabudu.
That is communicating with God.
Hiyo ni kuwasiliana na Mungu, na hiyo ni ombi.
And that is prayer. Praise the name of the Lord.
Amen.
I want us to look at kinds of prayer.
Nataka tuangalie aina ya maombi.
The one we know so much that is prayer is this prayer called intercession.
Ile aina ya maombi ambayo tunaijua zaidi ni hii ya uombezi.
But before you go to intercession,
Kabla uingie kwa maombezi,
I thank God for the teachings in the morning. We were taught praise and worship.
nashukuru Bwana kwa mafundisho ya asubuhi kuhusu sifa na kuabudu.
Hallelujah.
Haleluya.
Prayer number one is thanksgiving prayer.
Ombi la kwanza ni shukrani.
You go before God and thank God for the things He has done in your life.
Unaenda mbele za Mungu, unaanza kumshukuru kwa mambo amefanya maishani mwako.
You bless God for the gift of life.
Unambariki Bwana kwa kipawa cha maisha.
Thanksgiving prayer.
Maombi ya shukrani.
When you read in First Chronicles chapter 16,
Tunaposoma Kumbukumbu la
Mambo ya Nyakati 16, verse 34.
Mambo ya Nyakati wa Kwanza 16 mstari wa 34.
Find it, you read it. First Chronicles chapter 16.
Kumbukumbu la Torati,
Mambo ya Nyakati
Mambo ya Nyakati, samahani,
chapter 16. Yes, are you there?
Mambo ya Nyakati wa Kwanza 16:32. Biblia inasema, bahari na ivume na vyote viijazavyo, mashamba na yashangilie na vyote vilivyomo.
Verse 34.
34, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
35.
35, nanyi mkaseme, E Mungu wa wokovu wetu, utuokoe, utukusanye kwa kututoa katika mataifa, tulishukuru jina lako takatifu, tuzifanyie shangwe sifa zako.
Those are the thanks of King David.
Hizo ni shukurani za Mfalme Daudi.
You can write from verse number 7. He's singing a song of thanksgiving.
Unaweza andika kuanzia mstari wa 7, anaimba wimbo wa shukurani.
When we talk of thanksgiving,
Tunapoongelea shukurani,
you remember the goodness of God.
unakumbuka wema wa Bwana,
You remember the faithfulness of God.
unakumbuka uaminifu wa Bwana.
Like here the Bible says, oh, give thanks to the Lord, for he is good and his mercy endures forever.
Anasema mpeni Bwana shukurani kwa sababu ni mwema, kwa sababu fadhili zake ni za milele.
Our God is good.
Mungu wetu ni mwema.
Praise the name of the Lord.
Amen.
When you remember the goodness of God,
Wakati unakumbuka wema wa Mungu,
it draws your heart to give thanks.
inasukuma moyo wako kupeana shukurani.
Many a times the enemy closes our eyes from understanding that God is good.
Mara nyingi adui anafunga macho yetu sisi kutoona ya kwamba Mungu ni mwema.
That's why in Psalms 100 verse 4, the Bible says, enter his gates with the thanksgiving.
Zaburi 100 inasema ingieni malangoni pake na shukurani.
Before you make any prayer, thank God for the far he has brought you.
Kabla ufanye ombi lolote, mshukuru Bwana kwa umbali amekuleta.
Thank God for his mercies.
Shukuru Bwana kwa fadhili zake.
Thank God for the gift of life.
Shukuru Bwana kwa ajili ya uzima.
Thank God for your family.
Shukuru Bwana kwa familia yako.
Thank God for your husband, for those who are married.
Shukuru Bwana kwa mumeo, kwa wale wameolewa.
Thank God for your children, for those who have children.
Shukuru Bwana kwa watoto ambao wako na mtoto.
Thank God for your businesses, for those who have businesses.
Shukuru Bwana kwa biashara wale walionazo.
Thank God for your career, for those who have career.
Shukuru Bwana kwa taaluma kwa wale walionayo.
Do not take for granted anything that you have in life.
Usichukulie kiurahisi chochote ulichonacho maishani.
Even you just breathing, it is enough for you to thank God.
Hata wewe tu kupumua inatosha kumshukuru Mungu.
There are people paying for oxygen.
Kuna watu wanalipia hiyo hewa huko hospitali na si bei rahisi.
And it's not cheap. They charge oxygen per minute. They charge them per minute.
Wanailipisha kwa dakika.
I don't know how much it is.
Sijui ni pesa ngapi wanalipa, lakini ni kwa maelfu.
But it is in thousands. But you are just breathing freely
Lakini wao unapumua tu bure
without struggling.
na bila kung'ang'ana.
If there is anything you can count that the Lord has done, remember God has given you good health. It is enough to thank God.
Kama hakuna kitu unaweza kumbuka, kwa vile tu jinsi ulivyo, unaweza ambia Bwana asante.
Thanksgiving is a powerful thing.
Kushukuru ni kitu cha nguvu sana.
It empowers you to overcome negativity.
Inakusaidia wewe kushinda vitu ambavyo unaona haviwezekani.
You are able to magnify the greatness of God before the works of the enemy.
Unaweza kuvifanya vitu vya Mungu kuonekana vikubwa mbele ya mambo ya adui.
When you give thanks, you are showing how great your God is.
Unapopeana shukrani, unaonyesha jinsi Mungu wako alivyo mkuu.
So prayer number one, women, we need to embrace is a prayer of thanksgiving.
Wamama, tunafaa kukumbatia ombi hili la shukrani.
Let us not be overwhelmed by the needs we have in our lives.
Wacha tusisimuliwe na mahitaji tulionayo maishani mwetu.
Just go before God and thank him for who he is.
Enda tu mbele za Mungu na umshukuru jinsi alivyo.
Use the names of God.
Tumia majina ya Mungu.
Thank God for you are Jehovah Jireh.
Na kushukuru kwa sababu ni Jehova Jireh.
Thank God for you are Jehovah Nissi, the Lord my banner.
Nashukuru kwa sababu ni Jehova Nisi. Kwa sababu wewe ni bendera yangu.
Thank God for you are Jehovah Rohi, the Lord my good shepherd.
Asante kwa sababu ni Jehova Rohi, Bwana mchungaji wangu mwema.
Thank God for you are Jehovah Mekadishikenu, the Lord my sanctifier.
Asante kwa sababu Jehova Dishkeni, Bwana mtakatifu wangu.
Thank God for you are Jehovah El Gibor, the Lord Almighty.
Asante kwa sababu ya Jehova Gibor, Mungu mkuu.
In prayer,
Katika maombi
you can also worship God.
unaweza mwabudu Mungu.
You speak worship to God.
Unanena kuabudu kwa Mungu.
That's why in Psalms, is it 130? Whereby the Bible says, "Oh, bless the Lord, oh my soul,
Inasema bariki Bwana e nafsi yangu,
and forget not all his benefits.
na usisahau faida zake zote.
He forgiveth all your sins.
Amesamehe dhambi zako zote.
He healeth all your diseases.
Ameponya magonjwa yako yote.
He redeems your life from destruction.
Anakomboa maisha yako kutoka kwa uharibifu.
He satisfieth your mouth with the good things, so that your youth is renewed like an eagle.
Anakujaza na vitu vizuri, kwa sababu ujana wako unauishwa.
For you to give thanks.
Unafaa kupeana shukrani.
Study the Psalms.
Soma Zaburi.
Praise the name of the Lord.
Amen.
At times you might go before God and lack words to speak.
Saa zingine unaenda mbele za Mungu unakosa maneno ya kusema.
But when you have read the Psalms, you can see worship God or thank God with the Psalms.
Lakini kama umesoma Zaburi, unaweza bado kumshukuru ama kumuomba na Zaburi.
Thank God you are my good shepherd.
Asante kwa sababu wewe ni mchungaji mwema.
You make me lie in green pastures.
Unafanya nilale katika majani mabichi.
You lead me beside the still water.
Unanilaza katika kando ya maji matulivu.
Even though I go through the valley of the shadow of death, I shall fear no evil, for thou art with me.
Hata kama nitapita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa uovu, kwa sababu uko pamoja nami.
Ambia jirani yako shukurani.
Shukrani.
Ninaomba shukurani zitiririke kutoka ndani ya moyo wako. Hallelujah.
Hallelujah.
Where there is no thanksgiving, there is murmuring.
Mahali hakuna shukurani kuna kulalamika.
That is what happened to the children of Israel.
Hiyo ndio ilifanyika kwa wana wa Israeli.
They could not remember how God delivered them from the Egyptians.
Hawakukumbuka vile Mungu aliwaokoa kutoka kwa Misri.
From Egypt.
Kutoka Misri.
All they thought of the vitunguu saumu,
Hiyo ndio walikuwa wanafikiria.
supu, but they could not remember how God delivered them miraculously.
Hawakumbuki vile Mungu aliwakomboa kimiujiza.
They could not remember how they plundered the Egyptians.
Hawajui vile walishinda hawa Misri.
For you to give thanks, remember the good things the Lord has done in your life.
Kwako wewe kupeana shukrani, kumbuka mambo mazuri yale Bwana amefanya maishani mwako.
Tell someone a prayer of thanksgiving.
Ambia mtu maombi ya shukrani.
It opens the heavens over your life.
Inafungua mbingu juu ya maisha yako.
You can imagine wetu kushukuru baba yako hapa. Atafanya nini? Hata we mtoto wako akikwambia asante mama, you are the best mother in the world. What will you do to that child?
Utamfanyia nini huyo mtoto akisema wewe ndio mama mzuri ulimwenguni kote?
Thank you for being my mommy.
Asante kwa kuwa mama yangu.
Those are the words my daughter normally tells me. You are the best mother in the world.
Hayo ndio maneno. Wewe ndio mama bora zaidi ulimwenguni.
Hey, paka najikakamua kuwa the best mother. Na hakikisha nikirudi the following day nimeleta kazawadi.
Kabisa.
Hata kama nikaperemende ka 5 bob. Because amenisifu. When we thank our God,
Tunapomshukuru Mungu wetu,
before you pray, he will answer.
kabla hujaomba anajibu.
Because he knows our needs.
Kwa sababu anajua mahitaji yetu.
Ambia jirani yako, Mungu anajua chenye unataka. Mshukuru tu na utaona anatenda. Hata utakuwa, before you ask, I will answer. Is it in Isaiah?
Kabla hujauliza nitajibu.
Hallelujah.
Haleluya.
Tell your neighbor thanksgiving.
Ambie jirani shukrani.
Number two kind of prayer
Ombi la pili
is a prayer of confession.
ni maombi ya kukiri.
Confession is honestly admitting your sins and wrongdoings.
Kukiri ni kusema dhambi zako kwa ukweli.
You honestly admit, unakubali, your sins and wrongdoing.
Unakubali dhambi zako na makosa ambayo umeyafanya.
You humble yourself before God,
Unajinyenyekesha mbele za Mungu.
confessing your wrongs, confessing your sin.
Unakiri makosa yako. Unakiri dhambi zako.
In Psalms 32 verse number 5,
Zaburi 32 mstari wa 5.
are you there?
Je, uko hapo? Zaburi 32.
Psalms 32 verse number 5. I'm trying to be a teacher.
Najaribu kuwa mwalimu. Biblia inasema, nalikujulisha dhambi yangu, wala sikuuficha upotovu wangu. Nalisema, nitayakiri maasi yangu kwa Bwana, nawe ukanisamehe upotovu wa dhambi yangu.
Acknowledging your sin before God.
Kukiri dhambi zako mbele za Mungu,
In other words, you are opening, admitting that you have fallen short of the glory of God.
ya kwamba unakubaliana wazi ya kwamba umepungukiwa na utukufu wa Mungu.
Is it in 1 John 1:7 when the Bible says, if you say you have no sin, you deceive yourself and the truth is not in you.
Ukisema hujatenda dhambi unajidanganya mwenyewe na ukweli haumo ndani yako.
But if you repent of your sins,
Lakini ukitubu dhambi zako,
God is faithful and just to forgive all your sins and to cleanse you from all your iniquities.
Bwana ni mwaminifu kusamehe dhambi zako zote na kukutakasa kutoka kwa uovu wote.
So there is a prayer of confession.
Kwa hivyo kuna ombi la kukiri.
I'm reminded when Nehemiah is about to go and rebuild the wall,
Wakati Nehemia alikuwa anaenda kujenga tena ukuta,
he went before God with a prayer of confession.
alienda mbele za Mungu na ombi la kukiri.
In a prayer of confession, you confess your sins.
Katika ombi la kukiri unakiri dhambi zako.
You can stand in the gap and even confess the sins of your family.
Unasimama katika pengo na unakiri pia dhambi za familia yako.
You can confess the sins of your brethren
Unaweza pia kiri dhambi za wapendwa wenzako
as confession prayer.
kama maombi ya kukiri.
You recognize your sins.
Unatambua dhambi zako.
And when you make a confession, it is a time of a turnaround.
Wakati unakiri ni wakati wa mgeuzo.
Confession is that you are turning away from your sins.
Kukiri inamaanisha unageuka kutoka kwa dhambi zako.
You recognize you have sinned
Unatambua ya kwamba umetenda dhambi
and you are leaving that sin.
na unawacha hiyo dhambi.
You are simply telling God, cleanse me right off any iniquity in my life.
Unaambia tu Mungu, nisamehe na ufutilie mbali maovu yangu.
In confession, you are clothing yourself with the righteousness of God.
Katika kukiri unajivalisha na haki ya Mungu.
You unclothe your filthy rags.
Unavua maovu yako.
For the Bible says our righteousness are like filthy rags before God.
Biblia inasema haki yetu ni kama matambara mbele za Mungu.
When we go before God in confession prayer,
Wakati tunaenda mbele za Mungu katika maombi ya kukiri,
God puts off our rags and he clothes us with his righteousness.
Bwana anavua matambara yetu na anatuvisha haki yake.
That when you are before God, you are no longer seen as a sinner.
Wakati uko mbele za Mungu hauonekani kama mtenda dhambi.
The old is gone away.
Ya kale yameondolewa.
You begin a new chapter with God.
Unaanza mwanzo mpya na Mungu.
Confession helps us to have a right standing before God.
Kukiri kunatusaidia tuwe na msimamo ulio sawa mbele za Mungu,
That's why the Bible says in Isaiah 59, is it verse 1 to 4, that my ears are not deaf to hear,
kwamba masikio yangu si kiziwi kusikia,
nor my hand short to save.
ama mkono wangu mfupi kuokoa,
But your iniquities have separated you with me.
lakini dhambi zenu zimenitenga nanyi.
When we confess our sins, we are doing away with the iniquities that separate us with God.
Wakati tunakiri dhambi zetu, tunaachana na uovu ambao unatutenga na Mungu.
We draw closer to God.
Tunasonga karibu na Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Confession.
Kukiri.
Hallelujah.
Haleluya.
Number 3 prayer
Ombi la tatu
is a prayer of adoration.
ni maombi ya kuabudu.
Praising God for his greatness,
Kumsifu Mungu kwa ukuu wake, utakatifu na tabia yake.
holiness, and character. Adoration prayer.
Maombi ya kuabudu.
You find that in Psalms 148 verse 13.
Zaburi 148 mstari wa 13.
Praising God for his greatness,
Kusifu Mungu kwa ajili ya ukuu wake, utakatifu na tabia.
holiness, and character.
Zaburi 148
Verse 13.
mstari wa 13. Na walisifu jina la Bwana, maana jina lake peke yake limetukuka, adhama yake i juu ya nchi na mbingu.
You praise his name for his great.
Unalitukuza jina la Mungu kwa sababu yeye ni mkuu.
He alone is great.
Yeye peke yake ni mkuu.
It is an exaltation prayer.
Ni maombi ya kumtukuza Bwana.
Thanksgiving and adoration are almost the same.
Kushukuru na kuabudu zinakaribiana.
Adoration is like worshiping God.
Kuabudu ni kama kumtukuza Mungu.
Number 4 prayer
Aina ya nne ya maombi
is a prayer of supplication.
ni maombi yako ambayo unapeana kwa Mungu.
Supplication stroke petition.
Maombi yako ya mahitaji.
You ask God for personal needs.
Unauliza Mungu kwa mahitaji yako mwenyewe.
Hallelujah.
Haleluya.
You find that in Philippians 4 verse 6 to 7.
Unaipata katika Wafilipi 4:6 hadi 7.
Philippians 4 verse 6 to 7.
Wafilipi 4 mstari wa 6 hadi 7.
The Bible says, do not be anxious for anything,
Biblia inasema msijisumbue kwa neno lolote,
but with the prayer and supplication with thanksgiving,
bali kwa kuomba pamoja na kushukuru
let your request be known to God.
haja zenu na zijulikane na Mungu.
And the peace that surpasses all the human understanding
Na amani ipitayo ufahamu wote wa wanadamu
will guard your heart.
utalinda moyo wako.
I've paraphrased it because of time.
Nimeiweka kwa sababu ya wakati.
So this is a prayer when you make your needs known to God.
Hii ni ombi ambalo unapeana mahitaji yako kwa Mungu.
You present your request to God.
Unapeana mahitaji yako kwa Mungu.
Many a time when you have needs, there is anxiety.
Wakati mwingi wakati uko na mahitaji kuna wasiwasi.
But the Bible is encouraging us, do not be anxious for anything.
Lakini Biblia inatuambia tusijisumbue kwa neno lolote,
But with the prayer and supplication,
lakini kwa kuomba na kusali
let your requests.
mahitaji yako.
When you make your request known to God,
Wakati unapeana mahitaji yako mbele za Mungu,
you overcome depression.
unashinda ile mawazo,
You overcome stress.
unashinda kufikiria zaidi,
You overcome distress.
unashinda yale ya kufikiria, kupea stress.
Most of the time we carry burdens on our shoulder.
Saa zingine tunabeba mizigo mizito sana kwa mabega yetu,
Yet God has told us in Matthew 11:28, come unto me,
na Bwana ametuambia katika Mathayo 11:28, kujeni kwangu
all ye that labor
nyinyi wote wenye mizigo mizito,
and are heavy laden,
mume na mizigo mizito,
and I will give you rest.
na nitawapa pumziko.
How do we come to God?
Kwa nini tunakuja kwa Mungu?
Through petition.
Kupitia maombi haya.
Give your burden to God.
Peana mizigo yako kwa Mungu.
The burden concerning your children.
Mzigo kuhusu watoto wako,
The burden concerning your marriage.
mzigo kuhusu ndoa yako,
The burden concerning your career.
mzigo kuhusu taaluma yako,
Lay it before God.
iweke mbele za Mungu.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Petition is a time you surrender everything to God.
Maombi ya mahitaji ni wakati unapeana kila kitu mbele za Mungu.
You exchange your burden with the yoke of Jesus.
Unabadilisha mzigo wako na nira ya Yesu.
He said, take my yoke, for it is easy.
Anasema jivukeni nira yangu kwa sababu ni nyepesi.
We are having challenges as women.
Tuko na changamoto kama wamama.
Most of the people who are attacked with depression are women.
Wengi ambao wako na magonjwa ya presha ni wanawake.
It's because we are going through various needs in life and we have hold them in our hearts.
Ni kwa sababu tunapitia mambo mengi tofauti maishani na tumezibeba mikononi mwetu,
And those things are weighing us down.
na hizo vitu zinatuweka chini.
But it is my prayer today, let us learn to give unto God
Ni maombi yangu leo tujifunze kupeana kwa Bwana
in supplication and petition.
katika kuomba na kusali.
Jesus was God.
Yesu alikuwa Mungu.
When the weight of the cross was on him,
Wakati uzito wa msalaba ulikuwa juu yake,
he went to Gethsemane and he told God, let this cup pass away from me.
akaenda Gethsemane, akamwambia Mungu, ondoa kikombe hiki kikaniondokee.
Hallelujah.
Haleluya.
The flesh is weak.
Mwili ni dhaifu.
Tell your neighbor, there are times the flesh is weak.
Ambie jirani, saa zingine mwili unachoka.
When the flesh is weak, run to God.
Wakati mwili ni dhaifu, jifunze kwa Bwana.
Run to God.
Kimbilia Mungu.
When the flesh is weak, kuna pressure, kuna ulcers. Hallelujah.
Haleluya.
Run to God.
Kimbilia Mungu.
Let God carry everything.
Wacha Mungu abebe kila kitu.
Hallelujah.
Haleluya.
Remember petition and supplication.
Kumbuka kuomba na kusali.
Wacha kubeba stress. Hallelujah.
Haleluya.
Na Yesu yuko pale. Mungu yuko pale kwa ajili yetu. Anasema njooni kwangu mlio na mizigo mizito.
Haleluya.
Amen.
Wakati mwingine ndoa inakuwa nzito, enda kwa Mungu. Haleluya.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Prayer of supplication and petition.
Maombi ya kuomba na kusali.
This is the prayer Anna made.
Hili ni ombi ambalo Anna alifanya.
Hallelujah.
Amen.
She went through mockery.
Akapitia mambo mengi
And mockery brought bitterness in her.
na ikamletea uchungu ndani mwake.
And she discovered here
Akagundua hapa
is beyond me.
imenishinda.
She ran into the temple alone.
Akakimbia hekaluni peke yake.
When you are burdened,
Wakati uko na mzigo,
don't wait for congregation.
usingoje umati.
You are the one who knows the weight of the situation.
Wewe ndio unajua uzito wa hiyo hali.
It is my prayer today in the name of Jesus that anyone with any burden in our midst,
Ni ombi langu leo katika jina la Yesu, yeyote aliyo na mzigo katikati mwetu,
may God lift them up as you go before God in petition.
Bwana akainua hiyo mizigo. Unapoenda mbele za Mungu kwa kusali.
Prayer number 5.
Aina ya ombi la tano
Is it 6 or 5? 5 is a prayer of intercession.
ni aina ya maombezi.
Prayer of intercession.
Aina ya maombi ya maombezi.
You can write Colossians chapter 1 from verse number 1 to 12.
Wakolosai 1 kuanzia mstari wa kwanza hadi 12.
The prayer of intercession is a prayer you pray on behalf of others.
Aina ya maombi hiyo ni kuombea wengine.
Praying for others.
Unaombea watu wengine.
You stand in the gap.
Unasimama katika pengo.
Standing in the gap for the church.
Unasimama katika pengo kwa ajili ya kanisa.
Standing in the gap for your family.
Unasimama katika pengo kwa ajili ya familia yako.
Standing in the gap for the community.
Unasimama kwa pengo kwa ajili ya jamii.
Standing in the gap for the nation.
Kusimama katika pengo kwa ajili ya taifa.
In Colossians chapter 1 verse 9 to 10.
Katika Wakolosai 1:9 hadi 10. Wakolosai 1:9. Kwa sababu hiyo sisi nasi tangu siku ile tuliposikia hatuachi kufanya maombi na dua kwa ajili yenu, ili mjazwe maarifa ya mapenzi yake katika hekima yote na ufahamu wa rohoni.
These are prayers Paul is praying for the church of Colossians.
Hii ni maombi ambayo Paulo anaombea kanisa la Wakolosai.
When it comes to prayer of intercession, it is not about yourself, it is about others.
Wakati nafika kwa maombi na maombezi, si kuhusu wewe bali wengine.
You seek the mind of Christ. You seek the interest of others.
Unatafuta nia ya wengine.
And when you pray for others, God meets your need.
Wakati unaombea watu wengine, Bwana anakutana na mahitaji yako.
Praise the name of the Lord.
Amina.
Jesus is an example of an intercessor.
Yesu ni mfano wa muombezi.
When you read in John chapter 17,
Unaposoma Yohana 17,
Jesus is praying for the believers who will believe in the years to come,
Yesu anaombea Wakristo wale watakaoamini miaka ijayo, ya kwamba wawe wamoja.
that they be one. Hallelujah.
Hallelujah.
Jesus prayed for you and me before even we came into being.
Yesu alituombea wewe na mimi kabla hata tukue.
A prayer of intercession goes beyond your age.
Maombi na maombezi inaenda zaidi ya umri wako.
A prayer of intercession goes beyond your family.
Maombi na maombezi yanaenda zaidi ya familia yako.
A prayer of intercession goes beyond even your denomination.
Maombi na maombezi yanaenda zaidi ya kanisa lako.
Jesus is praying for those who will believe.
Yesu anaombea wale
Praise the name of the Lord.
Amena.
The Bible says in Ezekiel 22 verse number 30.
Biblia inasema katika Ezekieli 22:30.
These are the words of God
Haya ni maneno ya Mungu.
where he said, I looked for a man who could stand in the gap.
Mahali anasema, nilitafuta mtu ambaye angesimama katika pengo.
Hallelujah.
Hallelujah.
I looked for a man.
Nilimtafuta mtu.
Tell your neighbor, do you know you are a man?
Ambie jirani, unajua we ni ule mtu.
The only difference, you have a womb.
Tofauti tu ya kwamba wewe ni uko na tumbo la uzazi, lakini wewe ni mwanaume.
But you are a man. Woman. Woman.
Hallelujah. Tell your neighbor you are a man
Mwambie wewe ni mwanamume
with a womb.
ambaye uko na tumbo la uzazi.
It says, so I sought for a man among them who would make a wall and stand in the gap before me on behalf of the land, that I should not destroy it. But I found none. Verse 30. Hallelujah.
Amen. Ezekiel 22.
Verse 30. 22 verse 30. Nikamtafuta mtu
Ezekieli 22:30.
atakayesimama.
Biblia inasema, nami nikamtafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu, lakini sikuona mtu.
Praise God.
Amen.
God is in a business of looking for a man.
Bwana yuko katika harakati ya kumtafuta mtu
Kiswahili inasema atakaye.
atakayesimama.
Endelea, boma inasema nini?
Atakayesimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi.
Atakayesimama mbele yangu kwa ajili ya mahali palipobomoka.
Bomoka.
Bwana asifiwe.
Amen.
God is looking for an intercessor.
Bwana anamtafuta muombezi,
Someone who will stand in the gap to make a hedge, to seal the gap.
mtu atakayesimama katika pengo, kufanya ukuta, kufunika pengo
That gap in your family.
hilo, pengo katika familia yako.
God is counting on you, woman, to stand in the gap of your children.
Bwana anakutegemea we mama kusimama kwa pengo kwa ajili ya watoto wako.
God is counting on us women to stand in the gap for our husbands.
Bwana anatutegemea sisi wa mama kusimama kwa pengo kwa ajili ya waume wetu.
God is counting on us women to stand in the gap of our communities.
Bwana anatutegemea sisi wa mama kusimama kwa ajili ya jamii yetu.
God is counting on us to stand in the gap of our nation.
Bwana anatutegemea sisi kusimama kwa ajili ya taifa.
God is counting on us to stand in the gap of Gospel Revival Springs.
Bwana anatutegemea sisi kusimama kwa pengo ya kanisa la Gospel Revival Springs.
God is counting on us to stand in the gap.
Bwana anatutegemea sisi tusimame katika pengo.
I'm reminded of this widow called Hannah.
Nimekumbuka huyu mjane anaitwa Hana.
The Bible says, after staying with the husband for a few years, the husband died.
Biblia inasema kukaa na mwanamume kwa miaka kadhaa, mumewe akafa.
And the only thing this woman did, he went into the temple and
Kile kitu mama alifanya, akaingia hekaluni,
she began waiting for the consolation of Israel.
akaanza kusubiri kwa sababu ya Israeli.
I don't know how many years he stayed in the temple, but Hannah dwelt in the temple until Jesus was brought at dedication.
Sijui ni miaka ngapi alikaa hekaluni, lakini Hana alikaa kanisani na Yesu akaletwa kuweka wakfu.
God is looking for Hannah in Gospel Spring Church, Gospel Revival Spring Church.
Anatafuta Hana katika kanisa la Gospel Revival, katika kanisa la Revival Spring.
God is looking for Hannah who shall stand in the gap for the ministry to move to the next level, for the ministry to stand, for the ministry to fulfill its purpose.
Mungu anamtafuta Hana ambaye atasimama katika pengo kwa vitu ya kuenda katika kiwango kingine, kwa sababu ya huduma kusimama, kwa sababu ya huduma kutimiza makusudi.
God is looking for a woman.
Mungu anamwangalia mwanamke.
It is my prayer, just as Jesus stood in the gap, may the mind of Christ be upon us to stand in the gap.
Ni ombi langu kama Yesu alivyosimama katika pengo, na hiyo nia ndani mwetu kusimama katika pengo.
Don't give up on that drunkard husband.
Hujui kama yule mwanamume, usikate tamaa kwa huyo mtoto ambaye ana tabia njema.
Don't give up on that child who is in discipline. Don't give up on that marriage.
Usikate tamaa katika hiyo ndoa, usikate tamaa katika hiyo taaluma.
Don't give up on that career. You can stand in the gap.
Unaweza simama katika pengo.
I'm reminded of Hannah, the wife of Elkanah.
Na nakumbuka Hana mke wa Elikana alikuwa tasa.
She was barren. And the Bible says in 1 Samuel 1 verse number 15,
Biblia inasema Samueli wa kwanza 15.
When she went to the temple, he went with the husband and they went back home.
Alipoenda hekaluni, akaenda na mumewe na wakarudi nyumbani.
It was usual for them to go to the temple and they went home together.
Ilikuwa kama kawaida wao kwenda kanisani, wakaenda nyumbani pamoja, lakini wakati ukafika,
But a time came when Hannah could not withstand the situation.
Ana akasema hii hali siwezani nayo.
Natoka kwa ukawaida. Nimekuja kuambia mtu wacha maombi ya ukawaida. Wacha kwenda kanisani kikawaida. Wacha kuhusiana na Mungu kikawaida. Wacha kufuata tu ratiba ya kanisa ambayo unatoshana nayo. Ndio Hana apokee muujiza wake. She had to break, to go beyond the ordinary.
Lazima alienda zaidi ya ukawaida.
She went to the temple.
Akaenda hekaluni.
It was not the time to go to the temple.
Haikuwa wakati wa kwenda hekaluni.
I pray that God will empower us women.
Nasema Bwana tuwezeshe sisi.
The Bible begins by saying, and Anna arose
Biblia inaanza na kusema Ana akainuka, akaenda hekaluni,
and went to the temple. And she poured out her heart before God.
akamimina moyo wake mbele za Mungu.
She was alone, not with anyone.
Alikuwa peke yake, hakuwa na mtu.
Tell your neighbor, ni vizuri kutembea na watu, lakini wakati mwingine ni vizuri kwenda mwenyewe. Hata Elikana hakukuwa hapo. Haleluya.
Haleluya.
Alikuwa peke yake na Mungu wake. Yeye ndiye alijua machungu ya utasa. Elikana alikuwa amezaa watoto wengine na Penina. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini Hana hana mtoto. Akajua hii jambo nisipoenda kwa Mungu nitabaki jinsi nilivyo. Alienda akamwaga moyo wake kwa Mungu. Ili Mungu akutendee, unafaa uovercome the spirit of ukawaida.
Unafaa kushinda hiyo roho.
Wacha kwenda kanisani kama kawaida. Hii kongamano tumekuja, hatujakuja kama kawaida. Tumekuja tutoke hapa na miujiza.
Amen.
Na ninanena pokea mtoto wako.
Amen.
Ninaomba katika kongamano hii utoke na mtoto wako.
Amen.
Maana mahali hapa kuna neema Mungu anaachilia.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Jinsi Hana alimuomba Mungu akapokea miujiza.
Amen.
Ninaomba leo ukapokee miujiza wako.
Amen.
Jinsi Yesu alimuomba Mungu akapokea nguvu za kukutana na msalaba. Ninaomba leo upokee nguvu za kukutana na kila changamoto ya maisha yako.
Amen.
Ya kwamba changamoto hazitakuleta chini, bali hizo changamoto zitakupeleka kwa utukufu mwingine.
Yes. Amen.
Unapoomba Mungu anaachilia neema wakati hairuhusu. Lakini ukisoma Biblia in Luke chapter number 3 from verse number 15, Yesu anapobatizwa anaomba.
Luka 3.
Na Biblia inasema alipoomba, Roho wa Bwana akamshukia like a dove, and he was empowered.
Ilikuwa nguvu.
He was empowered.
Aliwekezwa nguvu.
He began to be led by the Spirit.
Akaanza kuelekezwa na Roho.
When we give ourselves in prayer,
Wakati tunajipeana kwa maombi,
the Spirit of God comes to empower us.
Roho wa Mungu anashuka kututia nguvu.
When you read about the disciples, when they gathered in the upper room, they were praying in one accord, and the Spirit of God came upon them.
Unaposoma kuhusu wanafunzi waliposubiri kwa chumba cha juu, walikuwa wanaomba katika umoja. Roho wa Bwana akashuka juu yao.
Ambia jirani yako, there is power in prayer.
Mwambie kuna nguvu katika maombi.
You are endowed with the power from on high.
Unahitaji hizo nguvu kutoka juu.
Ninaomba katika kongamano hii tunapokaa uweponi mwa Bwana, utatoka hapa na nguvu za Mungu.
Amen.
Utaenda na nguvu za ugali na sukuma. Unatoka mahali hapa na nguvu za Mungu.
Amen.
Utanena kimwili, utanena kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
Amen.
Utahudumia mume wako kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
Amen.
Maana mahali hapa kuna maombi. It's a powerful thing to pray.
Ni ya nguvu kuomba.
You are endowed with the power.
Unawekeshwa nguvu.
The disciples were empowered.
Wanafunzi walipewa nguvu.
And they began preaching the gospel.
Wakaanza kuhubiri Injili.
Signs and miracles happened.
Ishara na miujiza zikafanyika.
Jesus was empowered.
Yesu alipewa nguvu.
And he was led in the wilderness with the Spirit of God.
Akapelekwa nyikani na Roho wa Mungu.
He overcame the challenge.
Akashinda majaribu.
Ninaomba huyo Roho akatushukie. Maana tuko kwa upper room, si ndio? Mahali hapa ni mahali pameinuliwa.
Amen.
Uwepo wa Bwana uko hapa.
Amen.
Nguvu za Mungu ziko hapa.
Amen.
Ninaomba tunapojibwaga mbele za Bwana, nguvu za Mungu zitushukie.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Jambo ni kuomba. Wamama walikuwepo wakajazwa. Ninaomba kusiweko na yeyote, sisi wote tukajazwe na Roho Mtakatifu.
Amen.
Unapoomba. Hallelujah. There is a power in prayer.
Kuna nguvu katika maombi.
You receive your needs.
Utapokea mahitaji yako.
You are empowered to overcome your challenges.
Utapata nguvu ya kushinda majaribu yako.
You are empowered to fulfill your purposes.
Utapata nguvu ya kutimiza makusudi yako.
You are empowered to move to the next level.
Utawezeshwa kusonga kiwango kingine.
I pray for the grace to pray.
Naomba neema ya maombi.
Hallelujah. If there is anything that has helped me is prayer.
Hallelujah. Kama kuna kitu kimenisaidia ni maombi.
Kuishi miaka 16 bila mtoto ni maombi. Nilijibwaga kwa Mungu, akaachilia neema. Mpaka hata kwa mume wangu angeona mwanamke mwingine atafute mtoto. Mwanaume Mbukusu, Mwisuka Mbukusu, ameishi na Watacholi. Miaka 16 mmekaa bila mtoto. Hanako mbegu amemwaga huku nje. Mungu alimuhifadhi.
Alihusika.
Nilikuwa naamka saa 9 usiku na mlala kwa sakafu flat. Naambia Mungu, hifadhi ndoa yangu. Nibariki na mtoto. Na Mungu alitenda.
Amen.
Nikiolewa sikuwa na kitu. Bwana asifiwe.
Amen.
Sikuwa na kitu, tulikuwa masikini. Tumefanya harusi ndio, lakini hakuna chakula ya kukula. Tulienda nyumbani, nashukuriwe Mungu kwa mamangu mkwe. Hii kahawa, si wanapanda makahawa nimeona hapa. Akatugrindia kahawa kwa mawe, akatuwekea kwa mkebe, akatupea endeni nayo. Tulikuwa tunakunywa hiyo kahawa na mume wangu kwa nyumba. Baada ya harusi hata mwezi haijaisha. Hiyo ndio breakfast, lunch, supper. Huwezi enda kuambia mtu huna chakula na umefanya harusi kubwa.
Aje.
Hiyo ni aibu
Kubwa sana.
Na mimi nilitoka kwa jamii yenye inajiweza. Baba yangu alikuwa tajiri, lakini singeenda nimwambie kwetu kuna njaa. Naweka uchi wa bwanangu ameshindwa kunilisha. Lakini Mungu, tulijipeana kwa Mungu kwa maombi. Bwana asifiwe.
Amen.
Na Mungu akaanza kutuinua. Nakumbuka siku moja bwanangu akaenda kanisani kufunga na kuomba. Mimi nilikuwa nimeenda kazini. Katika hiyo majira Mungu aliamurisha mtu kutoka kiwanja ndege. Akakuja ametuletea mabuoni, ndizi, mahindi, nduma kwa gunia amefunga na ametuachia kwa mlango hata tukujua ni nani. Nikasema hii mambo tunasomanga ya Elijah, Rabe nilimletea.
Imekuja.
Si ndio hii imekuja kwa mlango yangu.
Imefika.
Nguvu za maombi. Niliona Mungu akitulisha mimi na mume wangu.
Amen.
Kufika mahali sina hata rent ya kulipa. Niliandikwa kazi nalipwa shilingi 800 kwa mwezi. Nyumba nimepata Mbale the cheapest 800 bob. Sina mshahara ya kulipa rent na nikule. But the power of prayer ordered a woman somewhere.
Nguvu ya maombi.
Na akalipa rent ya miezi 3 nikaingia kwa nyumba.
Amen.
Haja zako ziweke kwa Mungu. Wacha kuambia majirani watakuchekelea tu. Hata wengine unawaambia tuombe, hawakuombei. Wanaenda wanakaa mahali wanaanza kusema nikuambie ule dada anajifanya. Na ndio wanakuzidishia shida na matatizo. Lakini wewe pekee jibwage mwenyewe kwa Mungu na utaona miujiza Mungu atatenda kwa maisha yako.
Amen.
I am a living Testimony of what prayer can do in someone's life.
Ombi moja tu linaweza fanya mambo kwa maisha yako.
A few years ago, my church was facing through checkups.
Kanisa langu lilikuwa linapitia mtingiziko.
We had an associate pastor who left.
Kuna mchungaji tuliyekuwa naye akaondoka.
And he went with the members.
Akaenda na washirika.
Associate pastors mko hapa.
Wachungaji mko hapa?
Wasaidizi. Associate pastors.
Wasaidizi wa Wasaidizi wa wachungaji.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Sasa kulikuwa na pastor ambao tulikuwa tumeamini huyu ni pastor, sisi ni bishops. Yeye ndio anachunga kanisa. Na tumemwamini na shughuli zote. Kafika mahali akaamua, Mungu amenionyesha nifanye nini? Nifungue church. Na anafungua church na anaongelesha wazee wa kanisa how strong. Na wote wakaenda. Na wakitoka wanasema hiyo kanisa imefanya nini? Imekwisha. The only thing I did, I gave myself to God in prayer.
Kitu nilifanya, nikajipeana kwa Mungu katika maombi.
God surprised us.
Bwana alitushangaza.
Tulikuwa kwa kanisa ambao mabati ilikuwa karibu kuanguka. When we gave ourselves in prayer with my husband on the mountain,
Wakati tulijipeana kwa maombi na mume wangu mlimani,
tukaambia Mungu, hii ni kazi yako. Wewe ndio ulitutuma, hatukutaka hata kukuja Kakamega. Ni wewe ndio ulituita. Ukaambia mume wangu, enda Kakamega nitakubariki. We reminded God his words.
Tukakumbusha Mungu neno lake.
God ordered the bishops, two bishops from somewhere.
Bwana akaamrisha maaskofu wawili kutoka mahali.
They came and raised a structure like this one.
Wakakuja wakajenga jengo kama hili.
Within a week.
Kwa juma moja tu.
Jengo lilikuwa limeinuliwa, limewekwa mabati, chini imeplastiwa, pulpit imereiziwa kama hii, without single cent ya washirika.
Bila shilingi moja ya mshirika.
Because washirika walikuwa wametugomea, hatuchangi. Nashukuru hao washirika wako hapa. But kuna wakati washirika wanagoma. Na inaanzanga na wamama. Pesa zetu huoni ngo na wanahama. But Mungu alituthibitishia huduma ni kazi ya Mungu.
Amen.
Wakati tulipiga, nakumbuka tulienda na mume wangu hapa Kaburengu 1 week. Tukaambia God, you are the one who sent us. We cannot labor for almost 20 years na kanisa ianguke.
Hatuwezi fanya kazi kwa miaka 20 na ianguke.
Hizo tulikuwa tunaambiwanga kibanda cha Mackenzie, kibanda cha Mackenzie na kimeegemea hivi. But God did a miracle.
Lakini Bwana akafanya muujiza.
The church is firm.
Kanisa liko dhibiti.
Akajaza watu kanisani. Washirika walioenda tulikuwa tunapanga harambee, wanatolea 80,000. But juzi tumepanga harambee, hao washirika wamekuja walitupatia 1 million.
Imagine.
Nimekuja kuhimiza mtu hapa, kama wewe ni mchungaji wa shirika wamekugomea, inua macho yako juu. Kanisa ni ya
Mungu.
Hakuna kitu baya kama kugomea Mungu wa shirika. Unajiletea shida. Waliohama kanisa saa hii wana regret because of what they did.
Kwa kile walifanya, wanajutia.
I'm encouraging us women, let us lift our eyes.
Tuinue macho yetu wa mama.
God is the solution.
Mungu ndiye suluhisho.
Welcome mama.
Karibu mama.